Inayokuwezesha wewe kupata hizo habari, inayokuwezesha wewe kuzisafirisha habari. Sasa hivi tunachokitumia, tunatumia kwenye satellite angani. Ukiwa unapiga simu hapo, wewe kwenu wapi? Kama unapiga simu kutoka hapo unakwenda Thame. Anapopokea mtu pale Vudee pale, mjomba wako anapokea pale Vudee, ni kwamba mawasiliano yanakwenda kwenye satellite, halafu ndio anateremka kwenda pale. Tunayo satellite tumeiweka huko, tumeikodisha toka Januari 1 mpaka Desemba 31, tunalipia, ndipo watu wanaweza kuwasiliana kwa simu. Sasa mawasiliano yale kwanza ni ghali, lakini pia hayaendi kwa kasi zaidi kuliko mawasiliano haya ya kutumia sasa hizi nyaya. Lakini nyaya hizi zinapita baharini, zinaingia kwenye nchi. Bahati mbaya katika dunia hii, ukanda huu wa pwani ya Afrika ya Mashariki, nchi zake ndio zilikuwa hazijaunganishwa na waya wa baharini unaofika kwenye hizi nchi, halafu mawasiliano sasa yaweze kurahisishwa. Ndio kitu ambacho tunachokifanya sasa. Sasa nimekwenda kule Marekani na Site Global, nimekutana nao, tunazungumzia nani Songo Songo, tulikuwa tunazungumzia Stiegler's Gorge, lakini tukajadili na haya mambo. Lakini wakati sisi tulikuwa wenyewe tunazungumza AC ile ya SADC, lakini hatimaye wame take interest, tuka encourage kwamba waanze, na wameanza wao mapema kabla yetu sisi tunaifanya kupitia Nepal. Sasa hapa ndio tumeunganishwa sasa. Kwa sasa mawasiliano. Sasa tunachokifanya, hii imekuja kutoka baharini, lakini ili unufaike nayo ni lazima ndani ya nchi uwe nayo sasa huo mkongo tunaoita mkongo, sio mkonga, mkongo. Sasa uwe nayo mkongo huo wa ndani ambao sasa mawasiliano yanatoka huku ndani yanakwenda kuingia kwenye hii ya bahari, halafu ndio yanasambazwa sasa kupelekwa dunia nzima. Sasa huku ndani tunaendelea na kazi hiyo ya kujenga huo. Tumepata mkopo kutoka China. Tumeanza sasa awamu ya kwanza na itakuja na awamu ya pili. Huku ndani mkongo tunaojenga sisi ni wa karibu kilomita 7,000 mpya ambazo ndio tunazijenga. Lakini sasa hivi wako TANESCO, wako TTCL, wako reli, shirika la reli, wako hawa Songas, ili bomba ile wanayo tayari huo mkongo pembeni yake. Ndio maana leo hivi likianguka guzo moja la TANESCO, hawasafiri njia nzima kwenda kulitafuta ni wapi. Wanajua exactly ni guzo namba ngapi, wapi, wanakwenda pale pale. Ni kwa sababu ya kuwa na huo mfumo. Sasa kwa sasa tunachokifanya, tunatumia hii nani system ya TTCL kwa hapa Dar es Salaam, tunaunganisha na ile ya TANESCO ambayo imefika mpaka Singida. Kwa hiyo kwa kuanza leo hapa tayari Dodoma, mpaka Dodoma tayari wako sasa kwenye, wameshaingia kwenye dunia hii mpya kabisa ya mawasiliano. Sasa tunaanza kujenga kutoka pale Singida, kuanza sasa kusambaza kwa nchi nzima ili kuunganishe kwenye mfumo huu. Lakini tuendelea kujenga kila mahali. Lakini sasa tunaanzia Singida kwa sababu shabaha hii tunataka kwanza haraka tuweze kukimbia kwenye mpaka wa Uganda, wa Rwanda na Burundi, ili na wao wapitishie shughuli zao kupitia hapa kwetu. Kabiashara pia. Maana wakipitishia hapa nasi tunapata kidogo. Sasa mkiacha kipitishia kwa wengine hampati. Kwa hiyo wanasema oh, unajua wameacha kwingine wamekimbilia huko. Msipowahi wanapita kwa wengine. Kwa hiyo nayo hilo kwamba hilo ndio muhimu. Maana lazima tufanye biashara. Msikae tu mnafikiria mambo mengine. Kwa hiyo hiyo sasa ndio tunafanya. Lakini tutajenga mkongo wa nchi nzima. Tunataka kufika kila wilaya. Hatuahidi kwa kijiji, lakini angalau kila wilaya tutafika. Na shabaha hiyo tunataka tuunganishe sehemu gani. Faida yake hii ni nini? Sasa unaweza ukaunganisha na mashule kama nilivyosema pale. Ukishaunganisha mashule kwa mkongo wa ndani, ni kama mwalimu mmoja aliyoko Dodoma anaweza kufundisha physics kwa shule zote za nchi nzima ambazo zimeunganishwa kwenye ule mkongo. Kwa sababu swala la kelele walimu hawatoshi, walimu hawatoshi ni swala ambalo mnalishughulikia kwa kupitia teknolojia hizi za kisasa. Lakini mnaweza mkazitumia pia katika kuendeshea shughuli za serikali.
Hivi sasa tunaanza kitu tunaita e-government. Lakini e-government sasa kwa mkongo huu ndio uwezo wake unakuwa mkubwa zaidi. Kwamba sasa mawasiliano yanakwenda haraka zaidi, mnafika maeneo mengi zaidi. Kwa leo kama nilivyosema pale kwamba wewe sasa unahitaji huduma ya serikali, huna haja ya kusafiri. Uko pale pale nyumbani kwako unawasiliana na ofisi ya serikali. Unaiomba huduma unayoipata, unayohitaji unaipata, shughuli zako zinakwenda. Unaweza kuitumia pia kwenye tiba. Kama nilivyosema pale, leo hivi daktari mmoja wa Muhimbili anaweza akasimamia operation inayoendeshwa Kibugando kwa kutumia, kwa sababu mkongo huu sasa unajenga uwezo mkubwa zaidi wa mawasiliano. Nikutokwenda tumetembea wale Cisco, tumekaa pale, tumezungumza na mtu aliyoko Nairobi, aliyoko Geneva, mimi nilikuwa pale Silicon Valley, San Jose, na mtu aliyoko London. Mnazungumza kama mnaonana, unaweza ukadhani unaweza kumpa mkono hivi, lakini hata ukiunyosha mkono haufiki. Unaona mkono wako mwenyewe. Lakini yule anakuona. Na ndio ambayo wanaita telepresence sasa. Kwamba teknolojia imefika hivi. Kwa hiyo kwa teknolojia hiyo daktari anaona kabisa kwamba mgonjwa amelazwa pale kitandani. Wakishaweka kamera pale, zinaunganishwa kwenye mfumo huu. Daktari anamuona yule mgonjwa, anamwambia ni sasa anzeni operation. Fanyeni hiki, fanyeni hiki, fanyeni hiki. Lakini daktari huyu anaweza kuwa yuko kilomita 10,000 kwenye hospitali ya Tokyo hapa. Kwa nasema ndio maana nimesema jamani, sasa hivi kwa kitu hiki tumepiga hatua kubwa sana mbele kwenye hatua yetu ya kuelekea kwenye shughuli za maendeleo. Ndio umuhimu wa shughuli iliyofanyika hapa. Sasa mkiona majengo haya mnaona madogo sana. Hebu mngeomba wawapeni ule waya wenyewe wanaozungumza. Maana mimi pale New York pale ndio akanionyesha. Hii tunazungumza unakijua. Sasa muone ule waya una nyaya hazizidi 3, lakini ndio una uwezo wa ajabu kweli kweli. Hayo sasa ndio maendeleo ya teknolojia yalipofikia. Ndicho tulichokifanya leo. Na ndio maana nimesema katika siku yenye furaha kubwa sana kwangu mimi na kwa Watanzania ni ya leo. Kama sasa tunaanza kutoka kwenye hatua yetu ya maendeleo, tunapiga hatua nyingine kubwa sana. Na hatua hii ndio haina mfano wake sasa. Sasa ndio inaifungua Tanzania, inaiunganisha kwenye dunia. Chochote unachokitaka duniani. Sasa hivi ameonyesha pale speed ni kubwa sana. Sasa hivi wewe ukienda kwenye internet utachukua muda mrefu, mwishoni anakuambia unajua server iko low. Leo Yahoo iko hivi. Sasa hayatokei tena yale. Hayatokei tena kwa sababu sasa uwezo wake ni kubwa. Lakini nini kingine kikubwa faida yake? Mawasiliano yote yalikuwa yanapita kwenye satellite. Ghali. Sasa kwa kutumia hii mawasiliano yatashuka kwa theluthi moja au kwa theluthi mbili chini gharama za kupigia simu. Kwa nayo pia ni nafuu. Haraka, mambo na mawasiliano kwenda haraka zaidi, gharama inashuka, mnaweza kufanya mambo mengi zaidi kwa kutumia sasa teknolojia ya mawasiliano. Jambo kubwa ni kusoma. Na ndio maana nimeeleza pale sisi mkakati wetu ni nini? La kwanza ni huu mtandao. Mkishakuwa nao katika nchi, mmeshajenga ule muundo mbinu wenyewe wa kuwawezesheni kuwasiliana. La pili, kufundisha watu watakaoweza kuendeleza teknolojia. Ya tatu sasa ndio mwende kwenye matumizi yake. Na ndio pale kama Marekani wamejenga Silicon Valley, na sisi tunaweza kutengeneza bonde la Chamwino pale.